Penzi la Maskini na Tajiri Mzungu ni simulizi yenye mchanganyiko wa mapenzi, changamoto za maisha na mshangao. Sehemu ya kwanza: Mtaani kwa Maskini. Kulikuwa na kijana mmoja aitwaye Sudi aliyekuwa akiishi kwenye mtaa wa Uswahilini, mitaa yenye kelele, watoto wakipiga kelele, mama ntilia wakipika vibandani na watu wakipambana na maisha ya kila siku. Sudi hakuwa na chochote. Alikuwa fundi wa kushona viatu pembeni ya barabara. Nguo zake zilikuwa zimechakaa, lakini moyoni alibeba kitu cha thamani, ndoto kubwa na upendo wa kweli. Siku moja akiwa anashona viatu, gari jeupe la kifahari lilisimama karibu naye. Mlango ukafunguliwa taratibu, akashuka msichana mrembo mrefu mwenye ngozi nyeupe kama maziwa. Alikuwa ni Isabelle, mtoto wa tajiri mzungu aliyekuwa na kampuni kubwa ya madini. Isabelle alikuwa ametoroka walinzi wake kutembea mtaani kwa siri, kutafuta uhalisia wa maisha. Viatu vyake vya bei ghali vilikuwa vimevunjika ghafla. Alimkaribia Sudi na kumwomba msaada. Samahani, unaweza kutengeneza viatu hivi?" Sudi alitabasamu, "Ndiyo, karibu sana dada." Hapo ndipo ilipoanzia penzi lao la ajabu. Sehemu ya pili: penzi linaloota katika udongo wa masikini. Baada ya siku hiyo, Isabelle alianza kumtembelea Sudi mara kwa mara. Walianza kuzungumza, kucheka pamoja na kushirikiana chakula cha mitaani, chipsi, mayai na supu ya pweza. Lakini walikuwa kutoka dunia mbili tofauti kabisa. Wazazi wa Isabelle walipogundua kuwa mwanao anapenda mtu asiye na hadhi, walimfokea na kumzuia kabisa kutoka nje. Walimwambia, "Umesahau wewe ni nani? Utaolewa na mwana wa waziri, sio fundi viatu wa mtaani." Lakini upendo wa kweli hauwezi kuzuilika. Isabelle alianza kuandika barua kwa Sudi, akimwambia jinsi anavyomkumbuka, jinsi moyo wake unavyompenda hata kama dunia nzima iko dhidi yao. Sehemu ya tatu: majaribu makubwa. Siku moja Sudi alikamatwa kwa tuhuma za uongo kwamba alikuwa amemteka binti wa mzungu. Alifungwa gerezani. Lakini Isabelle hakukata tamaa. Alitumia ushawishi wake, pesa zake na hata kupambana na baba yake mahakamani ili kumtoa Sudi huru. Alishinda. Lakini babake akamwambia, ukichagua huyu kijana utanyang'anywa kila kitu, pesa, nyumba, magari. Utakuwa maskini." Isabelle alimtazama Sudi kwa macho yenye upendo, akasema kwa ujasiri, "Basi niwe maskini pamoja naye. Bora kuwa maskini mwenye upendo kuliko tajiri mwenye upweke." Sehemu ya mwisho: upendo unashinda. Waliamua kuanza maisha mapya pamoja. Isabelle aliuza baadhi ya vitu vyake, wakaanza duka la kushona viatu Sudi Isabelle Designs. Baada ya miaka miwili, kampuni yao ilikuwa na kuwa maarufu duniani. Tajiri wa zamani, baba wa Isabelle, alikuja akiwa mzee na mgonjwa, akitafuta msamaha. Sudi alimsamehe. Upendo wao ulikuwa mkubwa kuliko kinyongo. Walijenga familia, wakalea watoto katika misingi ya upendo, heshima na kujituma. Ujumbe wa hadithi hii: upendo wa kweli hauangalii hali ya maisha, rangi wala hadhi. Unaweza kuchanua hata kwenye udongo wa umaskini, mradi tu moyo uwe safi na wa kweli. Unataka niweke sauti au picha inayoendana na hadithi hii? Au niendelee na sehemu ya pili kama wakiwa wazazi na changamoto mpya?